Muhammad, tafadhal mashkuran maajura.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى اتباع منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم نلقاه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله جل جلاله: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuingia katika maudhu ambayo tumekusudia kuizungumza. Lakini kabla sijaingia katika maudhu hiyo, nizirejeshe shukrani zangu kwa ndugu yangu Ali, Allah muhifadhi, kwa utangulizi wake mzuri ambao ameutanguliza hapa. Jana katika Masjidi Ibrahim tulianza maudhu tuliyoipa jina alwasatiyatu fi din, kuwepo katika hali ya ukati na kati katika dini. Tusiwe ni miongoni mwa wale ambao wanapetuka mipaka sana, wanatia uzito sana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tusiwe miongoni mwa wale ambao wanafanya uzembe wa hali ya juu mpaka ikafikia wakati mijidhambi mikubwa mikubwa ikaonekana si chochote si lolote kwa upande wao, kwa ile hali ya kuifanyia uzembe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa kuwa katika hali ya kati na kati, pakukaza tunakaza, pakuregeza tunaregeza, watu wanaipeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, na namna hivyo tumekufanyeni nyinyi kuwa ni umma uliokuwa kati na kati, umma wenye uadilifu, umma uliokuwa bora, litakunu shuhadaa ala nnas, ili nyinyi muwe mashahidi kwa watu wote waliotangulia huko nyuma. Wayakuna ar-rasulu alaykum shahida, na ili awe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenu nyinyi vile vile kuwa ni shahidi. Hii ikawa ni aya ambayo imetuchorea dira ya maudhui yetu. Sasa leo katika muhadhara huu tunataka kufungua maudhui yetu kwa sehemu moja katika sehemu mbili ambazo hatutakiwi kuwepo sisi. Jana tulizungumza tunatakiwa tuweje, tuwe katika hali ya kati na kati. Leo tutazungumza ile hali ya kupetuka mipaka, watu ambao wameifanya dini yao kuwa ni ngumu, dini yao kuwa ni nzito, kila kitu katika dini kina tabu. Hawa wamezungumzwa vipi katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'anul Karim, katika Suratul Nisa'i aya nambari 171, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq, enyi mliopewa kitabu, la taghlu fi dinikum, musipetuke mipaka katika dini yenu. Mwenyezi Mungu hapendi watu wanaopetuka mipaka. Hapa anazungumza na Mayahudi, lakini Qur'ani ni yetu sisi. Hakuna aya katika Qur'ani isipokuwa aya hiyo yatuhusu sisi na imelenga kutupa mafunzo sisi. Wakiambiwa Mayahudi, la taghlu fi dinikum, musichupe mipaka katika dini yenu, simameni pale pale alipokuwekeni Mola wenu na manabii wenu waliotumwa kwenu. Wala taqulu, wala msiseme chochote, ala Allahi, kinachomhusu Mwenyezi Mungu, illa alhaqa, isipokuwa mtakachokisema kiwe ni cha haki. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tataghaw innahu bima ta'maluna basir. Ewe Muhammad, we istaqim kama umirta, Fuata dini, nyooka kisawasawa kama ulivyoamrishwa. Usipuuze chochote katika maamrisho wala usiongeze chochote katika mafundisho. Waman taba ma'aka, wewe pamoja na wale waliotubia pamoja na wewe, yani wewe na masahaba wako walioamini wakakufuata wakawa na tabia ya kutubia pamoja nawe. Wala tatghaw, mukiwa mnafuata dini, mukiwa mnashika dini, msipetuke mipaka. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi tabia hii ya kupetuka mipaka katika dini. Innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye kwa mnayoyafanya anayaona vizuri. Mkipetuka mipaka anaona, mkifanya uzembe pia anaona. Anachokitaka Allah, fastaqimu ilayhi, nyokeni moja kwa moja muelekee kwake, wala msipetuke mipaka. Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala akasema, nahnu, sisi tunavyotakiwa kuwa, lasna ma'al mutashaddidina, hatuko pamoja na wenye kutia uzito katika dini. Walasna ma'al mutasahilina, wala hatuko pamoja na watu wenye kufanya uzembe katika dini. Wa innama nahnu ma'al mutawassitina, hakika sisi tuko pamoja na wale wenye kukaa kati na kati, ma'a siratil mustaqimi, ambao wameshikamana na ile siratul mustaqim. Siratul mustaqim ni ipi? Tuliitaja jana. Kwa nini Mwenyezi Mungu akatuwekea kwenye kila swala lazima, kwenye kila rakaa tuseme ihdina siratal mustaqim, ya Rabbi tuongoze katika njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, ambayo ni njia ya wale uliowaneemesha juu yao, ghairil maghdubi alaihim, sio njia ya wale uliowakasirikia Mayahudi ambao walikuwa ni wazembe katika dini yao, hawafanyi walioambiwa. Hilo ni kundi la kwanza. Wala dhalina, wala waliopotea ambao ni manasara waliopetuka mipaka katika dini yao. Sisi tusiongozwe huku wala huku, tuweke katika siratul mustaqim, njia iliyokuwa kati na kati. Sheikh anasema sisi tuko hapo maa sabili almustaqim, tupo pamoja na walioshikamana na njia moja tu iliyonyooka kisawasawa. Fahadha tariquna, hiyo ndiyo njia yetu sisi. Wa hadha manhajuna, na huo ndiyo mfumo wetu sisi. Wa hadha ma natadarasuhu wa nudarrisuhu fi madarisina wa masajidina, na jambo hili ndilo ambalo tunajitahidi sisi kuwasomesha wanafunzi katika madrasa zetu, wa masajidina, na katika misikiti yetu. Natadarasu tariqa alwasatiyya, tunawafunza watu njia ya kuwa kati na kati. Fi kulli amrin min umuri dini, katika kila jambo miongoni mwa mambo yanayohusiana na dini. Huwa laisa ma'a janibi tashdidi wal mashaqqa shadida wa laisa huwa ma'a janibi tashili au at-tasahuli wadh-dhaya. Mambo ya dini hayatakiwi kuwa katika upande huu wala hayatakiwi kuwa katika upande huu. Haya maneno yanatuchorea picha vipi sisi tunatakiwa tuwe. Sasa katika jamii tulizokuwa nazo kuna makundi mengi yameibuka, kuna makundi mengi yamechipuka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, atakaishi muda mrefu baada ya kuondoka mimi duniani ataona ikhtilafu nyingi. Fa alaykum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo wa makhalifa wangu walioongoka ambao wameongozwa na Mwenyezi Mungu. Adhu alaiha bin nawajid, na mkishikamana nazo shikamaneni nazo muzitafune kwa meno ya magego ili zisitoke katika mikono yenu, yani muzing'ang'anie sawa sawa. Katika vikundi ambavyo vimeibuka katika jamii, miongoni mwa vikundi ambavyo vina tashaddudi ya hali ya juu, vinapetuka mipaka mikubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu, ambavyo huwezi kuvikuta katika jamii yoyote ya Waislamu, ila utakuta katika jamii hiyo ya Waislamu, Waislamu ni wenye mizozo, Waislamu ni wenye kugombana, Waislamu hawasalimiani, Waislamu ni wenye kupeana migongo, bali hawaswali katika baadhi ya misikiti. Msikiti huu si msikiti wetu, hatuswali katika msikiti huu, na shekhe huyu si katika mashekhe wetu, hasikilizwi shekhe huyu.
Kundi hili limeleta mzozo mkubwa katika jamii za Waislamu, na kwa masikitiko makubwa limekuja chini ya pazia la usalafi. Yani usalafi nini? Usalafi ni kufuata mwenendo sahihi waliokuwa nao wema waliotutangulia. Sasa ikawa siasa ni siasa mbaya, imejificha katika kitu kizuri, lakini mifumo na siasa zake ni mbovu. Ikawa wale Waislamu wanaopenda sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kupenda kufuata mwenendo sahihi katika dini, wanaghurika na kudanganyika na pale. Kwa nini? Kwa sababu nembo ya kundi ni nembo ya kufuata manhaji ya salafi, lakini yaliyomo ndani ya kundi ni mambo mabovu ya kupetuka mipaka ambayo yamepingwa vibaya katika sheria yetu. Kufuata manhaji ya salafi ni jambo la wajibu, na mtu yoyote asiyekuwa katika mfumo wa ibada zake na dini yake kufuata wema waliotangulia, huyo amekula hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Wale wa mwanzo waliotangulia, walioipokea dini hii mwanzo, muhajirina na ansar, na wale watakaowafuata hao, walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale watakaowafuata hao waliotangulia, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Hivyo Muislamu hawezi kutoka katika hii aya, hawezi kwenda peponi salama, lazima awafuate hao. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, yoyote atakayempiga upande mtume, yeye akawa huku na mtume yuko huku na mafundisho yake, baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini wa mwanzo ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayefuata njia isiyokuwa ya wale, nuwallihi ma tawalla, tutampeleka huko alikokwenda, tutamwelekeza huko huko. Wanuslihi jahannama, na tutamuingiza katika moto wa jahannama. Wasaat masira, na moto wa jahannam ni mafikio mabaya. Muislamu hawezi kukwepa kufuata mwenendo wa wema waliotangulia. Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa juzuu ya 4 ukurasa nambari 91, anasema la aiba, hakuna aibu wala hakuna fedheha, ala man adhhara madhhaba salafi, juu ya mtu ambaye atadhihirisha kufuata mwenendo wa wema waliotangulia. Utapata tabu katika mitaa, kwa sababu ukifuata vile utakuwa ni mgeni wewe katika jamii za watu. Ukishikamana na sunna sawasawa katika zama zetu, kana kwamba umeshika kaa la moto mkononi. Sheikh anakuliwaza anakwambia usione aibu, la aiba ala man adhhara madhhaba salaf, hakuna aibu kwa yule atakayedhihirisha katika ibada zake, katika biashara yake, kwenye kila kitu chake, mimi nawafuata wale. Kule ndo kwenye maendeleo ya kweli, sio kwenye maendeleo ya mchezo walioyaleta wa magharibi. Anasema wantasaba ilaihi wa'taza ilaihi, na mtu akajinasibisha kwenye madhhabi ya salafi na akashikamana nayo madhhabi ya salafi, bali yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali ni wajib kumkubalia mtu atakayetwambia mimi nafuata dini yangu na mwenendo wangu kama walivyokuwa masahaba na wema waliotangulia, sitaki cha mwingine yoyote, bora dini yangu niige kule kuliko kuwaiga hao waliokuja katika zama za mwisho. Wale wa mwanzo wale ndiyo Mtume kasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa hivyo mtu akijinasibisha kule lazima tumkubalie kwamba hivyo anavyokwenda sawa, hakukhalifu dini. Anasema fa inna madhhaba salafi la yakunu illa haqa, hakika madhhabi ya kufuata wema waliotangulia haiwi isipokuwa lazima itakuwa umefuata haki tu. Sasa tatizo linaanzia wapi? Hakuna mashaka mtu akitwambia mimi ni mwana salafi, naam, ni wajibu uwe mwana salafi, kwa sababu Allah ametutaka imani zetu sisi lazima zifanane na wale. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Ikiwa hao wanaokuja huko mwisho wataamini kama mlivyoamini nyinyi, Allah anawaambia masahaba, fa in amanu, kama wao wataamini, bimithli ma amantum bihi, mfano wa mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, wao wamekushaongoka. Maana yake kama sisi tutaleta iman isiyokuwa ya wale, Sisi hatupo katika msimamo wa sawa sawa. Wa in tawallau fa innama hum fi shiqaq, wakikengeuka wakaacha hivi mlivyo nyinyi, wapo katika upotevu. Sasa yakfikahumullahu wa samiu alim. Sasa hilo halina mashaka kwetu sisi Muislamu kuwa hivyo ndivyo itakiwavyo. Chanzo kinakuja ni pale mtu akitengeneza kama mfumo wa chama fulani hivi, kisha ikawa sisi ndio masalafi, waliobakia wote hawamo, mpaka wawe kama sisi hivi tunavyoona sisi sawa, na wao ndio waone hivi. Asiyeona hivi huyo siye. Hasa watu wakaanza kubaguliwa, au Ansar Sunna au nani hao, nyie nani? Sisi masalafi. Masalafi ndio wa peponi, hakuna wasiwasi, 99%. Ikianza hivi ndo mzozo unaanza hapa, watu wakaanza kupetuka mipaka kidogo kidogo kwa kuanza kugawana. Masheikhe waliokuwa wakitetea sunna wakaitwa ama Ansar Sunna, hawa sio katika sisi, si katika masalafi. Ila hali ya kuwa katika vitabu ukisoma hakuna tofauti yoyote waliotofautisha wanavyuoni baina ya haya majina, sijui Ansar Sunna, sijui Ahlu Sunna wal Jamaa, mara sijui as-Salafi, mara sijui kadha. Majina si lengo, lengo ni uhakika na uhalisia. Ukisoma kitabu kinachoitwa Sharaful Intisabi ila Madhhabi Salafi, ukurasa nambari 12, anasema Dr. Ali Farkus hafidhahullah ta'ala, anasema hivi: watasmiyatu bisalafiyya, mtu kujiita kuwa yeye ni salafi, la tudadu tasmiyati al-ukhra wala tukhalifuha, haipingani na majina mengine wala haitofautiani. Si nembo ya peponi kupita mbele za watu ukasema mimi salafi, hamna hiyo kitu. Anasema katasmiyati ahli sunna wal jamaa, kwa mfano watu kuitwa hawa ni ahli sunna wal jamaa, wal firqati najia, au mtu kuitwa firqati najia, yani kundi lilookoka, wa ansari sunna, wengine wakaitwa hawa ni ansaru sunna. Lianna dhalika, kwa sababu majina hayo tukiitana huyu kaitwa hivi, huyu kaitwa hivi, min babi ikhtilafi tanawu'i wal musamma wahid wal maana aidha. Huu ni mlango wa kutofautiana aina tu, lakini kinachoitwa ni kimoja na maana ndo ile ile. Majina ni tofauti tu, lakini maana inayokusudiwa iko pale pale. Watu wasigawane wakapeana pepo na moto kwa sababu ya hayo majina. Wanavyona nasema maana ni moja. Maana ni ipi? Wa huwa tamassuku bilkitabi wasunnati wifqa fahmi salafi lumma, ni kule kushikamana na Qur'ani sawa sawa na sunna za mtume sawa sawa, kwa kuwafikiana na fahamu walizofahamu wema waliotutangulia. Ikiwa watu wote wako hivyo, letu ni la Qur'ani na la sunna na la ufahamu wa wema waliotangulia, basi majina hatushughulishi sisi. Hiki ni kitabu. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika moja ya darsa zake alipokuwa akizungumza hii aya, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, alaya, akasema hivi: inna hadhihi alayata alkarimata, hii aya ya 100 hii katika suratu Tauba, aya hii tukufu, hiya alasasu alladhi, ndiyo msingi ambao yambaghi likulli muslimin, inampasa na inamlazimu kila Muislamu an yantaliqa minha, aanzie maisha yake ya da'wa, maisha yake ya dini yaanzie kwenye aya hii. Jipime, jichunguze, dini yako imefata hivi kwamba kuna watu asabiquna alawwalun wamekutangulia wewe, muhajirina na ansar, kisha wewe utakayekuja uingie katika gurupu hili, walladhina tabauhum biihsani, lazima uwafuate wale kwa wema. Kwa hivyo kila Muislamu maisha yake ya dini yaanzie hapa, limaarifati da'wati allati, ili aitambue ile da'wa, ule ulinganiaji au ulinganizi ambao istalaha ba'dhu ulamai qadiman wa haditha, da'wa hii tunayoilingania wameiita baadhi ya maulama wa zamani na maulama wa sasa, ala tasmiyatiha bid'awati salafiyya. Wako baadhi ya wanavyuoni wameita sisi watu wa sunna na da'wa yetu tunaifanya kuwaita watu katika sunna, wakaita hii ni da'watu salafiyya, yani da'wa ya kuwaita watu kuwafuata as-salaf. Anasema waqad yusammiha ba'dhuhum, na baadhi ya wanawavyuoni huenda wakaita kwa jina jingine, wakaita Bida'wati ansari sunna almuhammadiyya, wasiite kwamba hii ni da'wa ya kuita watu katika usalafi. Tuita kwa ni da'wa ya ansaru sunna, yani da'wa ya watu wenye kunusuru sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema shekhe, wa akharuna, na wengine, bida'wati ahli alhadithi, wakasema hii da'wa yetu ni da'wa ya kuwalingania watu kushikamana na misimamo ya wanaovyuoni wa hadithi. Haya ni majina yametofautiana, wa kulluha asma, anasema hayo yote ni majina, tadullu ala maana wahid, yanajuilisha juu ya maana moja. Hadha almaana alwahidu, maana hiyo talama ghafala anhu jama'atul muslimin, wameghafilika nayo makundi mengi yanayojinasibisha na Uislamu, qadiman wa hadithan, zamani na hivi sasa. Walam yantabihu laha, wala hawajazinduka kuigundua hiyo maana. Anasema walam ya'rifuha haqa walam yar'uha haqa riayatiha, wala hawajaichunga hiyo maana haki ya kuichunga kwake. Haya, unaona haya maelezo ya wanavyoni, maelezo ya wanavyoni yanatukinga tusijitie vifua vipana tukawaambia wengine nyie sio masalafi, nyie nani ansaru sunna? Ndo nini sasa? Ndo nini? Nyie sio masalafi, nyie ndo nini? Makusudio na maana ni moja. Akiwa mtu ni mwenye kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume, hatoki katika kauli za wanavyuoni, huyo mtu ni mwana sunna, ni mwana salafi, hata kama hajajitangaza mbele za watu. Ushaelewa vizuri? Sasa pakapatikana watu ambao wakaanza kidogo kidogo katika kuvuka mipaka katika dini, wakaanzia starting point yao kuwagawagawa watu, nyie hivi, nyie hivi, hivi. Mambo yakaanza kidogo kidogo, taratibu yakaja. Sasa ikafikia wakati wakawa wanasema masalafi tu ndio watu wa sawa sawa, asiyekuwa salafi yoyote huyo ni mtu wa bid'a. Sasa ishakuwa si kusemwa kwamba wale ni ansar sunna, sisi ni masalafi, wale ni nani, sisi nani. Ikafika wakati, na hivi ndivyo ilivyo katika zama zetu, asiyekubalika miongoni mwao huambiwa huyo ni mtu wa bid'a, awe awae. Juzi tu wiki mbili zilizopita hapa, mmoja kutoka kwetu Tanzania kule amewatangazia watu kuwa Dr. Islam, Mwenyezi Mungu amhifadhi, si katika watu wa sunna. We, sisi hatujalewa bwana, sisi si walevi, sisi tunafahamu mambo yanavyokwenda. Nani akukubalia umwambie daktari si mtu wa sunna? Daktari mpiga twari, daktari mpiga twari. Sasa haya ndiyo haya nitakayoyataja sasa hivi. Asiyekuwa sisi si mtu wa sunna huyo. Sasa hivi kuna lugha inatumika inaitwa hizbi, ni katika watu wa makundi. Na hizbi, mtu akianzisha kundi huyo amesemwa vibaya katika sharia ya Uislamu. Wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Mwenyezi Mungu atuambia msiwe katika washirikina walioigawanya dini yao wakawa vikundi tofauti tofauti, kila kundi, kullu hizbin, kila kundi, bima ladaihim farihun, wanayafurahia yale walionayo tu, yale walionayo wale wengine hayamo yale. Sasa ukiambiwa we hizbi, manake umesemwa vibaya, we ni mtu mbaya, na huenda make ni pasipoti ya kutiwa motoni hiyo taratibu. Ndio maana hizbi. Sikiza wanavyoona wanasemaje. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Abdussalam ibn Barjas, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika wanaovyuoni waliokuwa wakitegemewa sana katika safu ya Ahli Sunna wal Jamaa, katika wanaovyuoni vijana. Maskini amefariki mdogo, takriban na umri wa miaka 38 kwa ajali, mdogo sana. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, lakini umri wake ni mdogo. Huyu mwanachuoni huyu anasema hivi katika kitabu chake kilichopewa jina Buhuthu Nadwa Athari Alqurani Alkarimi fi Tahqiqi Alwasatiyya. Alikuwa akizungumza hii mada tunaizungumza sisi, vipi tutahakikisha alwasatiyya, watu wawe kati na kati, wasipetuke mipaka wala wasiwe wazembe. Kitabu hicho akasema waqad bulina, katika kitabu hicho ukurasa nambari 172, waqad bulina fi hadhihi alazmani, sisi tumejaribiwa katika zama hizi tulizonazo. Huyu mwanachuoni wa juzi, kafa juzi tu, si muda mrefu sana. Anasema tumejaribiwa katika zama zetu, bibadhi almuntasibina ila salafia, kwa baadhi ya watu wanaojinasibisha na usalafi. Hapa Mombasa wapo, tawajua sio?
Sasa hakuna haja ya kumtaja mtu jina. Sisi tunaizungumza dini, tutasoma vitabu. Atakayejishuku ndo huyo huyo. Saelewa vizuri eh? Atakayejiingiza ndo mie naitwa salafi, ndo wewe, si mwingine wewe. Sikiza maneno haya. Tumepewa mtihani mkubwa katika zama hizi kwa watu wanaojinasibisha na usalafi, mimman, katika watu ambao yaghluna fil hukmi ala nnasi bil bid'a, yaghluna, wanafanya ghuluu, wanapetuka mipaka katika kuwahukumu watu ni watu wa bid'a. Yani wewe usipokubaliana nao kwisha kwisha kwisha. Hatta balagha al-amru, Sheikh anasema, hasa maneno yangu ni kitabu Buhuthu Nadwa Athari al-Qur'ani al-Karim fi Tahqiq al-Wasatiyya, ukurasa nambari 172. Asema hatta balagha al-amru, mpaka imefikia hivi sasa, ila ta'mimi fi tabdi'i fi kulli al-mujtama, wameamua kuele msimamo wao, jamii yote ni watu wa bid'a wote, asili hiyo. Wa anna al-asla fi ghairihim al-bid'a, mtu yoyote asiyekuwa wao huyo kwanza tunamhesabu ni mzushi, hata yatabayanu fi sha'anihim, mpaka wamjue kwanza, wampekue, wambaini wewe nani. Ukipita kwao congratulations, usipopita kwao umeumia. We payuko piga kelele we. Ndio mmoja juzi hapo Tanga akasema, zama watu walivyokuwa wamepetuka mipaka, na hii kuonyesha kwamba wao hukumu yao watu wote si watu wa sunna, watu wote ni watu wa bid'a, mpaka wao wakubali wao. Asema alikuwa akitaja katika maneno ya kejeli kidogo, tulizozana kidogo katika baadhi ya kipindi mimi na yeye. Akasema, baba yako wewe tumekwenda kumlingania sisi, mwisho uhai wake alikuwa hajui sunna, miaka yote kaishi katika usufi usufi, ndo maana yake hiyo. Kapiga piga kelele we miaka yote, miaka 23 mzee anafanya dawa, miaka 23. Wengine ndo kwanza hatujazaliwa, wengine ndo kwanza wana vinyonyo mdomoni, mzee anafanya dawa. Anasema mwishoni mwa uhai wake tukaenda tukamlingania, basi akabadilika akawa salafi, akawa mtu wa sunna vizuri, eti mwishoni mwa uhai wake. Ndio maneno haya anayozungumza shekhe. Asili wewe si mtu wa sunna, mpaka nje mie nikwambie kuwa basi salafi, njoo nikusalafishe. Nikikubali unisalafishe, basi ushansalafisha tayari nishakuwa salafi. Sheikh anasema, sikiza maneno vizuri, anasema wa haulai juhalu sharia, au mnawaona hao wanapiga kelele hao, hivi vijitu vijinga havijui sheria. Juhalun bifahmi ibarati alulama, ni wajinga katika kufahamu maelezo ya wanaovyuoni fil bid'i wa ahliha, kuhusiana na bid'a na kuhusiana na watu wa bid'a. Wanaokota okota tu, wakishakuokota wamelibeba nyangarika, wamemtupia daktari, wamelibeba nyangarika, wamemtupia fulani. Ni watu wa kuokota. Hasa maneno yangu mimi, haya maneno ya shekhe. Na huyu shekhe wa kisalafi anasema hivi vijitu vijinga tu basi vinaweka kelele tu katika mitaa basi. Anasema fala ibrata biqaulihim, kwa taarifa yetu, la ibrata biqaulihim, kauli zao hazizingatiwi. Si maneno yangu haya, haya ni maneno ya mwanachuoni wa kisalafi. Kauli zao hazizingatiwi, bal huwa habaun, bali kauli zao ni sawa sawa na vumbi, la wazna lahu, halina uzito wowote katika sheria, ni vikauli vya kupuuzwa puuzwa tu. Haya maneno yamekuja kwa uwazi kabisa kuhusu watu wanaojinasibisha na usalafi. Sheikh anasema wanapetuka mipaka katika kuhukumu watu katika masala ya bid'a. Ibn Uthaymeen sasa akatoa katika moja ya darsa zake, ana darsa zimerekodiwa zikiitwa Liqaat Albab Almaftuh. Anaulizwa maswali nyumbani kwake kila siku ya Alhamis, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Katika suali nambari 1322 akaulizwa kuhusu hawa watu. Mbona huku tuna watu sisi tunaona wanajiita masalafi, lakini subhanallah, kila mtu mtu wa bid'a, kila mtu mpotevu. Hawa masalafi kweli? Anasema wa amma ittikhadhu salafiyati kamanhajin khas, ama kitendo cha mtu kufanya usalafi ni kama mfumo maalumu hivi, yanfaridu bihi linsan, mtu anapwekeka nao kwamba salafi ni mimi tu, kaukamata. Yanfaridu bihi linsan wa yudhallilu man khalafahu min almuslimina. Sikizeni maelezo wanavyoni haya.
Na akawa anawaita kuwa ni wapotevu wale wote watakaomkhalifu yeye katika Waislamu. Muislamu yoyote atakayemkhalifu anamtia katika upotevu, walau kana alhaqu ma'ahu. Sikiza vizuri, au walau kanu ala haqqin, hata kama wale wanaoambiwa ndo wapotevu wale ndo wana haki. Maneno ya Sheikh haya anasema fala shakka anna hadha khilafu salafiyya, wallahi hakuna mashaka hiyo ni kinyume na mwenendo wa wema waliokuwa wametangulia. Hapana, hawakuwa hivyo. Salafi ni mimi, ukienda kinyume na mimi wewe sio mtu wa sunna. Anasema shekhe, hiyo ni kinyume kabisa. Akasema lakini baadhi man intahaja salafiyya fi asrina hadha, baadhi ya watu wenye kufuata usalafi katika zama zetu, yudhallilu, wanawatia kwenye upotevu, kula man khalafahu, kila mtu anayemkhalifu. Juzi nimekwambia ni apata sijui kama mwezi unafika sijui miezi miwili, doktor maskini wakamvamia, amwambia doktor gani bwana, umepata wapi kidoktoro chako? Akaanza kukidogosha kidoktoro. Huyo anaidogosha hiyo doktora, yeye hana hata shahada ya thanawi kama mimi pengine. Anasema kidoktor, doktor, doktor nini bwana? Kama wewe hujawa salafi bwana, huwezi kuwa doktor. Ya akhi ittaqillah wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah anasema isikupelekeeni kugombana na watu msiwafanyie uadilifu. Hebu wafanyieni uadilifu. Mkifanya uadilifu itakuwa ni karibu zaidi na uchamungu. Sema huyu ni msomi lakini sisi hatumkubali. Sema hivyo. Kidiktur, kidoktor, kidoktor, kidoktor. Sikiza maneno anasema. Asema baadhi ya watu wenye kufuata usalafi wanamwita kuwa ni mpotevu kila aliyekhalifiana na yeye, walau kana alhaqu ma'ahu, hata kama haki iko pamoja na yule. Madhali katofautiana na sisi. Asema wattakhadhaha ba'dhuhum manhajan hizbiyan, na baadhi yao wakafanya kuwa ni mwenendo, ni mfumo hivi wa kikundi kama chama fulani hivi, kama manhaji al-ahzabi al-ukhra, kama vilivyo hivi vikundi vingine, yani kama chama cha siasa vile, kama chama cha siasa vile alivyo vikundi vingine vinavyojinasibisha na Uislamu. Wa hadha, sikiza anasema shekhe, wa hadha huwa alladhi yunkaru, kitendo hichi ndo kinachopingwa. Wewe kumuona anayekukhalifu, asiyekubaliana na wewe, huyo si mtu wa sunna huyo. Yani hiyo ndo kupetuka mipaka yenyewe hiyo, kwamba hawa si watu wa sunna. Kwa nini katofautiana sisi? Asema wa hadha huwa alladhi yunkaru, hili ndilo linalopingwa, wala yumkin iqraruhu, wala haiwezekani kulikubali jambo hilo. Sheikh anasema haiwezekani kulikubali jambo hilo. Kisha akasema fasalafiyatu bimaana an takuna hizban khasan lahu mumayizatuhu. Ukitwambia huu salafi kwamba eti ni kikundi maalumu kina alama zake maalumu, shaelewa vizuri, alama zake maalumu, wayudhallilu afraduhu siwahum, na wale waliokuwemo katika hicho kikundi wanawaita kuwa ni wapotevu wale wasiokuwemo. Fahaulai laisu minas salafiyati fi shay'in, hawa watu hawana usalafi kitu. Haya maneno wanaovioni watu wasioelewa mambo wanaweza wakaona pana mambo makubwa hapa, hawa ndo masalafi wamekuja na dini, kitabu na sunna, ufahamu wa wema waliotangulia. Wanaoviona wanatuambia hawa, Ibn Barjas asema juhalu sharia, wallahi sheria Mwenyezi Mungu hawajui vizuri. Juhalun bifahmi ibarati ulama, ni watu wajinga katika kufahamu maelezo ya wanaovioni. Ibn Uthaymeen anasema laisu minas salafiyati fi shay, hawa watu hawana usalafi kitu, kelele tu. Shelewa vizuri. Haya, tabia hii ukisoma katika kitabu Majmu'ul Fatawa juzuu ya 3 kurasa nambari 346, sikiza wanaoviona wanavyosema. Fakathirun minan nasi, wingi katika watu, man yukhbiru an hadhihi alfiraq bihukmi dhanni wal hawa, utawaona wanazungumza kuhusiana na vikundi vikundi vingine ambavyo si katika wao, wanazungumza kwa dhana na matamanio, hawatoi hoja. Fayaj'alu taifatahu walmuntasibata ila matbu'ihi almuwaliyata lahu, utamkuta mtu anafanya au anasema yule lile kundi lake na yoyote anayejinasibisha na yeye ambao wanapendana wanashirikiana, hum ahlu sunna wal jamaa, Wao tu ndo ahlu sunna wal jamaa. Anasema wayaj'alu man khalafaha ahlul bid'ah, kisha wanawafanya wale watakaotofautiana na wao hawa ni watu wa bid'a. Hii tabia ipo katika jamii zetu, na huku ndio uko kupetuka mipaka ambako kuna katazwa. Hatutaki kuwa hivi sisi. Usipituke mipaka. Mtu akitofautiana na wewe, sema huyu katofautiana na mimi katika jambo fulani, usipetuke mipaka. Tutataja kauli za wanavyuoni hapa, nyingine watu hawajawahi kuzisikia, kauli za insafu za kati na kati. Usimtie mtu motoni kwa sababu hajawafikiana na wewe. Sheikh anasema Ibn Taymiyyah, wa hadha dhalalun mubin, wallahi huu ni upotevu wa wazi. Yani anayekuafiki wewe ndo mtu wa sunna, asiyekuafiki wewe ni mtu wa bid'a. Huo ni upotevu wa wazi. Fa inna ahla alhaqi, kwa sababu watu wa haki wa sunna na watu wa sunna, la yakunu matbu'uhum illa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, hawana wanayemfuata isipokuwa mtume. Hiyo ndio kigezo. Ikiwa kigezo kimetimia kwenye kumfuata mtume, tukitofautiana katika baadhi ya mambo haiwi sababu ya mie kukwambia we si mtu wa sunna mpaka uone hivi. Haiwi sababu ya kukwambia hivi. Huko ni kupetuka mipaka katika dini. Sasa tupigiane mifano ili tusiwe tunazunguka sana bila ya mifano ya wazi. Wanawavyoni wamezungumza nini? Ikiwa mtu atakosea, ni mtu wa sunna mathalan, kakosea, vipi tunaamiliana naye? Usipetuke mpaka ukamtoa katika sunna. Sikiza wanaovyoni, ukisoma kitabu Sharh ya 40 an-Nawawiyya kwenye hadithi ya pili, kwa wale watakaokuwa na kitabu kama changu ni ukurasa nambari 34 ambayo ni Daru al-Athari. Sikiza Sheikh anavyosema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, vipi mtu wa sunna akikosea tunaamiliana naye? Usipetuke mpaka, tahadhari, utaangamia. Sheikh anasema wa ala hadha, kuna maelezo nyuma kashayataja, kisha akasema wa ala hadha, na pamoja na hayo tuliyoyataja, fajami'ul mubtadi'a, hawa watu wa bid'a wote hawa, fil asma'i wasifati, ambao wameleta bid'a katika majina ya Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu, almukhalifina, ambao wamekwenda kinyume lima alaihi salafu salih, na yale misimamo waliokuwa nayo wema waliotangulia. Yani wema waliotangulia wameitakidi itikadi kadhaa kuhusu sifa za Mwenyezi Mungu. Kisha akaja mtu mathalan, tuseme wema waliotangulia wanasema Mwenyezi Mungu anasikia anaona, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa huwa samiul basiru, yeye anasikia na anaona. Kwa hivyo masahaba wakaitakidi hivyo, Allah anasikia na anaona. Kuna baadhi ya watu akaja akasema ukisema anasikia na anaona ushamfananisha na baba yako au bibi yako, maana bibi yako husikia na kuona, kisha useme na Mungu naye husikia na kuona. Kwa hiyo anasema usiseme hivyo, wakazikataa sifa za Mwenyezi Mungu. Ushaelewa? Sasa wakashindwa kuelewa ya kwamba hata sisi kufanana kwa sifa sio kufanana kwa uhalisia. Yawezekana Sheikh wangu anaona na mimi ninaona, lakini mpaka pale mwisho kwenye mlango wa nyuma pale, yuko hapa mtu akiambiwa pale ule mlango rangi gani, asema siuoni vizuri. Ana macho anaona huyo, mpaka avae miwani. Ule mlango ule ni rangi fulani na una vigae vigae, kioo vioo kiasi rangi fulani. Akivua anaweza asione kwamba ule ni mlango ule, anaona kitu kingine kabisa, anaona labda kumewekwa pazia pale. Naona huyu anaona na huyu anaona, lakini kuona kwao ni tofauti. Wewe hapo ulipo ukiulizwa aliyopo nyuma yako nani, wewe unasema simuoni. Si una macho na wewe unaona, mbona huoni nyuma yako tu hapo? Ni kuonesha kwamba uonaji wa Mwenyezi Mungu na uonaji wa viumbe ni tofauti, hata kama ni kufanana majina, kama ambavyo wewe na mwenzio kuona kwenu ni tofauti, hivi sawa. Hivyo hivyo ndio sifa za Mwenyezi Mungu. Sasa anasema shekhe, wale waliokuja kutofautiana na Ahlus Sunna katika majina na sifa za Mwenyezi Mungu, lam yuhaqiqu al-imana billahi, hawa watu bado hawajaihakikisha sasa ile imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema hapa ndo napataka tupazingatie, wana wa vyuoni wetu wamefanya kazi kubwa kutuweka katika ukati na kati, tusipetuke mipaka. Sikiza, anasema wala naqulu, wala sisi hatusemi innahum ghairu mu'minina, hatusemi sisi kwamba hawa si waumini. Angalia vizuri, ashasema hapo nyuma hawa ni watu wa bid'a na wamekwenda kinyume na manhaji ya salafi.
Kisha anasema hatusemi kwamba si waumini, fahum mu'minuna la shakka, tunawapa haki yao, hawa ni waumini bila ya mashaka yoyote. Lakinnahum, lakini wao lam yuhaqiqu al-imana billahi, ile imani hawajaihakikisha, yani kana kwamba wameamini juu juu, hawajaihakikisha ile imani. Anasema wahum mukhtiuna, na tunasema wao ni wamekosea, mukhalifuna li tariqi salafi, tena washakwenda kinyume na njia ya salafi. Katika zama zetu hizi hakuna kuambiwa eti wewe umekwenda kinyume na njia ya salafi lakini bado ni salafi. Hiyo kitu utasahau hiyo. Hujaenda kinyume na njia ya salafi unaambiwa si salafi, si mtu wa sunna. Je, uje uende kinyume nayo waziwazi? Sikiliza wanaovyuoni waadilifu waliokaa kati na kati, hawajapitoka mipaka wala hawajawa wazembe, wakasema hawa watu washatofautiana na njia ya salafi, wa tariqatuhum dhalalun bila shaka, na hiyo njia yao walioishika ni upotevu, hakuna mashaka yote. Ukiacha njia ya wema waliotangulia, shekhe wamekaa katika njia mbaya, ndivyo wanavyosema shekhe. Kisha akasema walakin, lakini la yuhkamu ala sahibihi, haitolewi hukumu kwa mtu atakayefanya hivyo, atakayekwenda na kinyume na salafi kwenye mfano wa jambo kama hilo, hapewi hukumu bidhalali, kuambiwa kwamba ni mpotevu moja kwa moja, hata tuqama alaihi alhujja, mpaka asimamishiwe hoja. Mpaka kwanza tumwambie shekhe, vitabu vinasema 1 2 3 na wewe unasema 1 2 3, hiyo yako wewe sio sawa, mpaka asimamishiwe hoja. Fa idha qamat alayhi alhujjatu, itakaposimama hoja mbele yake, wa asarra ala khataihi wa dhalalihi, na akaendelea kushikamana na yale makosa yake na upotevu wake. Sikizeni vizuri jamaa, huyu mtu tushamwambia hilo ulifanyalo ni kosa, akasema hapana, mimi nashikamana na msimamo wangu. Sikiliza wanaovyuoni wenye hikma, wanaovyuoni waliofahamu alwasatiyya fi din, watu wawe kati na kati katika dini. Anasema shekhe, akiendelea katika kosa lake, kana mubtadi'an fima khalafa fihi alhaqa, atakuwa ni mzushi kwenye lile jambo ambalo amekwenda kinyume na haki. Wa in kana salafiyan fima siwahu, hata kama atakuwa ni salafi katika mambo mengine. Subutu katika zama zetu useme maneno haya. Yani katika zama zetu useme doktor ana picha ya kisalafi lakini kapinda kwenye jambo fulani, hiyo kitu hakuna. Kwenye zama zetu ni mpotevu moja kwa moja, hizbi moja kwa moja. Wanawavyuoni wanasema tutamwambia wewe ni mzushi kwenye hili, tushakusimamishia dalili, huna hoja kwenye hili, umefanya uzushi, umefanya makosa, hata kama tutakuhesabu ni salafi mzuri katika mambo mengine. Sikiza vizuri jamaa, anasema tena fala yusafu, hatopewa sifa annahu mubtadi'un ala wajhi al-itlaq, kwamba wewe ni mzushi moja kwa moja, haambiwi hivyo. Wala bi annahu salafiyun ala wajhi al-itlaq, wala hatoambiwa huyu ni salafi moja kwa moja, hawezi kuambiwa hivyo. Bali yusafu, bali ataambiwa, atasifiwa bi annahu salafiyun fima wafaqa salaf, ataambiwa wewe ni mtu wa sunna, wewe ni salafi pale ulipowafikiana na watu wa sunna. Mubtadi'un fima khalafahum, ataambiwa ni mzushi katika yale uliokhalifu. Yani tutasema huyu kosa lake ni 1 2 3, tumetosheka na hapo, hatutomtoa katika sunna, tunabainisha kosa lake pamoja na kukubali mazuri yake. Hivi ndivyo watu wa kati na kati wanavyokuwa. Maana yangu nini? Maana yangu kama kafanya kosa, tusije tukawa wazembe tukasema ah, hakuna tatizo, kashakosea, tutamwambia hapo umekosea. Tusije tukawa kundi la watu wazembe, mtu kakosea kisha akasema hamna tatizo. Lakini pia hao wengine, mtu akikosea basi usimhukumu moja kwa moja kwamba ndo kashatoka katika usawa, ni wa motoni. Yani usiwe huku wala usiwe huku, kaa kati na kati, mwambie umekosea kwenye hili, lakini kwenye hili tunakukubali, umepatia vizuri. Hiki ni kitabu kimeandikwa sharhi ya 40 an-Nawawiyya kwenye hadithi ya pili kwa kitabu kama changu ni ukurasa nambari 34. Umeona sasa wanaoviona wanavyotuelekeza vipi tu wahukumu watu. Njoo katika zama zetu, nenda msikiti mmoja wapo katika misikiti mnayoijua hapa yenye hawa watu wanaosema sisi ndo masalafi tu, kisha kaulize ni salafi upi ambaye yupo katika maelezo, yani mtajia haya maelezo. Sheikh anasema kuna watu tutasema ni masalafi pale wanapowafikiana na usalafi, Na wamekosea, yani watakuwa wamefanya bid'a kwenye bid'a. Hebu tutajiwe mmoja katika zama hizi anakubalika kuwa ni salafi alafu ana bid'a fulani ameifanya, mmoja yuko wapi? Aljawab, wote wametiwa katika upotevu. Ndiyo maana Sheikh Ali Al-Halabi akasema katika moja ya darasa zake alipokuwa Indonesia, akasema, sikiza vizuri haya maneno wanavyoni, anasema wallahi annahu wallahi nuqtatun sauda fi tarikhi salafia. Hawa watu hawa, ameulizwa kuhusu hawa watu wanaokatakata, huyo sio salafi huyo, au sio watu wa sunna hao, msiswali nyuma yao, au hivi masalafi sisi tu. Sheikh anasema, Ali Al-Halabi anasema wallahi hawa watu ni doa jeusi katika tarehe ya usalafi. Kama tutaanza kuikusanya tarehe ya usalafi tutaikuta ni nyeupe, kitambaa cheupe. Kuja hawa watu tayari ni kidoa cheusi. Anasema wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma hasala fi da'wati salafia, haijawahi kutokea katika da'wa ya ahlu sunna wal jamaa, da'wa ya salafia, min tafriqin wa tashtiqin, katika kukatana, kupasuana, kugombana, aktharuhu min ikhwanina haula, yote unayoyaona yanatoka kwa ndugu zetu hawa hawa hapo hawa. Anasema ghafara Allahu lana wa lahum, Mwenyezi Mungu awasamehe wao, atusamehe na sisi. Kisha akasema lam yastati' dhalika alahzabu kulluha, wallahi vikundi vyote vilivyopo vinavyojinasibisha na Uislamu havijaweza kufanya, wala aljamaat wala jamaati, yani makundi, wala alfiraq, vyote vikundi hawajaweza kufanya walioyafanya hawa. Yani hawa wamefanya jambo moja baya sana la kugawanya Waislamu katika jamii. Anasema ad-da'watu salafiyatu qawiyatun binafsiha wa ulamaiha wa duatiha. Hii da'wa ya salafia hii wallahi ni da'wa yenye nguvu, lau kama itasimamiwa, wanavyoni wake wana nguvu, kadhalika vile vile walinganizi wa da'wa salafia wako imara kabisa, wapo watu wanaosomesha watu wafuate sunna. Anasema lakin haulai, lakini watu hawa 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 bismi salafia, kwa jina la usalafi, khadhalu salafia, wakaudhalilisha usalafi. Angalia vizuri haya maneno ya mwanachuoni wa kisalafi vile vile, anasema hawa watu kwa vile kwa kujifanya jina la usalafi, masalafi ndo sisi, wallahi wakaudhalilisha usalafi. Sasa hivi imekuwa tukitaja usalafi watu wanaona kama wanataja maadui bwana. Mmoja niliwahi kuhadithiwa, sijui kama ni kweli, lakini vile anavyochukia ule usalafi, siku moja panaswaliwa kwenye Qur'ani, kuna baadhi ya maeneo limetajwa tajwa neno salaf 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 salaf. Kwa mfano katika aya 23 katika suratu Nisa'i, wa antajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf, msikusanye dada wawili kwa pamoja. Yani wewe ukaoa mke mkubwa na mke mdogo, wote ni ndugu, usifanye hivyo. Illa ma qad salaf, isipokuwa mmoja apite nyuma uoe afe, mwingine unaweza ukaoa, au umeacha mwingine unaweza ukaoa. Sasa jamaa ikawa akisikia ile neno salafi imetajwa ndani ya swala hushtuka, wa an tajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salaf, mpaka kwenye Qur'ani wamo hawa, sio hawa. Imekuwa neno salafi sasa likitajwa mtu watu anashtuka. Allah anasema falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in faj'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin. Mtu ashtuke, hao washatajwa tena leo. Anasema shekhe, sio mimi, anasema haulai, ndugu zetu hawa, bismi salafia, kwa jina la usalafi, khadhalu salafia, wakaudhalilisha usalafi. Sasa umekuwa hauna maana mbili, watu wanaopiga mateke, watu wanaokanyaga, wanaosema vibaya. Nasalullah an yahdiyana wa iyyakum wa iyyahum ila sawa'i sabil. Shekhe akaomba dua, Allah tuongoze sisi pamoja na wao. Sasa hawa watu wana tabia hawa ya kuwaambia watu hayo maneno yote ya wanavyuoni yanotajwa hayatuhusu sisi, sio masalafi sisi. Wanayo tabia hii. Akwasema masalafi sisi sio bwana tunakusudiwa. Nani ankusudiwa? Hurembea mpira kule, mara hurembea mpira kule, mara hurembea mpira kule. Sikiza vizuri. Sheikh Abdussalam Ibn Barjas rahimahullah ta'ala Alipokuwa anazungumza katika kitabu tulichotangulia kukitaja kinachoitwa Buhuthu Nadwa Athari al-Qur'ani al-Karim fi Tahqiqi al-Wasatiyya kwenye ukurasa nambari 172, alipoeleza kuwa kuna watu wanaojinasibisha na usalafi wanapetuka mipaka katika kuwabidiisha watu, kisha akasema hivyo vijitu au hao watu ni wajinga wa sheria, tena ni wajinga wa kufahamu ibara za wanavyuoni kuhusu watu wa bidaa. Kisha akasema maneno haya ili wasijitoe hapa. Hapa wanazungumzwa watu wanaojulikana. Sikiza vizuri. Akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, waqad ajada al-allamatu Sheikh Abdul Muhsin ibn Hamad al-Abbadi hafidhahullah. Na Sheikh wetu Abdul Muhsin al-Abbadi yupo hai mpaka leo, hajafa, ni mzee sana. Juzi wiki moja iliyopita ameretire, ametangaza rasmi, mimi kusomesha tena basi siwezi tena, kwa uzee wake alikuwa mtu mzima sana, mtu mzima sana. Sasa akatangaza kwamba jamani, sasa hivi kwa afya yangu ilivyo na nguvu zangu siwezi tena, alhamdulillah, juhudi yangu niliyoifanya, sasa watu wasitafidi kuendelea na vitabu na darsa wasikilize, lakini hawezi, mtu mzima sana. Shekhe wetu anasema huyo Shekhe Abdul Muhsin Al-Abbadi alifanya vizuri sana fi nushihim, katika kuwanasihi watu hao wasije wakajitoa hapa, watahdhiri min manhajihim, na kule kutahadharisha mwenendo wao na mfumo wao. Abdul Muhsin ametahadharisha fi kitabihi, katika kitabu chake alichokiita Rifqan Ahla Sunna bi Ahli Sunna. Hiki kitabu hiki kinajulikana kimeandikwa kwa ajili ya fulani. Huyu fulani huyu ni katika mashekhe zetu sisi, yani katika mashekhe wa kisunna, isipokuwa ni katika watu wenye kupetuka mipaka katika dini ya Mwenyezi Mungu, ambapo imekuwa yeye kupitia yeye ndo likachipuka hili kundi mnaloliona sasa hapa katika mitaa yetu. Hili kundi linalosema sisi ni masalafi na asiyekuwa sisi hayumo. Hili kundi mnaloliona limechipuka kupitia misimamo ya shekhe huyo aloandikiwa kitabu kikapewa jina Rifqan Ahli Sunna bi Ahli Sunna. Tutataja hapa kwa mujibu wa maelezo wanaovioni. Yani hapa tuzungumzi kitu isipokuwa kile kitu ambacho kimeegemea katika maelezo ya wanaovioni rahimahumullah ta'ala.
Adhana kidogo.
Tayib. Haya, acha tuwazidi kwanza alafu tutamaliza inshallah. Haya. Sheikh anasema Sheikh wetu Abdul Muhsin Al-Abbadi amefanya vizuri alipoandika kitabu kutahadharisha mienendo ya watu hawa. Kisha zama dua aliyomaliza nayo anasema nas'alullaha ta'ala as-salamata min al-ghuluwi kullihi, tunamwomba Allah tabaraka wa taala tupe salama katika ghulu zote, yani katika kupetuka mipaka katika dini. Sasa hapa tunataka kutengeneza swali ili mtu asije akajitoa hapa. Aliandikiwa hichi kitabu kinachosifiwa hapa anajulikana ni nani? Na sisi kwanza tutakiwa tuitakidi kwamba tunapozungumza mashehe hivi, hata kama tutazungumza makosa yao, tutakiwa tuyazungumze kwa heshima, kwa sababu mashehe wetu wanajitahidi. Ndio wakati mwingine mtu anajitahidi anakosea, wakati mwingine anapatia. Shekhe akikosea, Allah tabaraka wa taala anampa ujira mara moja. Shekhe akipatia, Allah subhanahu wa ta'ala anampa ujira mara mbili, ujira wa kujitahidi na ujira wa kupatia. Lakini eti haimaanishi kwamba ndo tunyamazie kosa lake, hiyo haimaanishi hivyo. Tunalisema lile kosa lake kwa adabu nzuri ili watu waelewe hivi haitakiwi kuwa. Sasa nani aloandikiwa hichi kitabu? Sikiza vizuri. Sheikh Ali Al-Halabi anasema, anajibu Sheikh, sio sisi. Anasema wasamahatu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, akamtaja yule yule Sheikh, asema sheikhuna, huyo ni shekhe wetu sisi, wa ustadhuna, na ustadhi wetu hafidhahullah, wa huwa ustadhu Sheikh Rabi', na yeye ndiyo ustadhi wa Sheikh Rabi', yani mwalimu wake, wa mudarrisuhu fil jami'ati al-islamiyya, ambaye pia kamsomesha katika university, Madina University. Anasema shekhe huyo allafa risalataini lisababaini fi zamanaini mukhtalifataini au mukhtalifaini, kaandika vitabu viwili tofauti kwa sababu mbili tofauti kwenye nyakati mbili tofauti. La aqulu, anasema mimi sisemi Raddan mubashiran ala Sheikh Rabi, kwamba alikuwa anamjibu moja kwa moja Sheikh Rabi. Anasema mimi sisemi hivyo kwamba mwalimu alikuwa akimtandika mwanafunzi wake. Walakin raddan mubashiran ala manhajiyati Sheikh Rabi, lakini alikuwa anajibu moja kwa moja ule mfumo alionao Sheikh Rabi. Hili ni jawabu lile tulokuwa tunajiuliza, aloandikiwa hichi kitabu nani? Sheikh Ali Al-Halabi anasema aloandikiwa hichi kitabu ni yeye. Kuna Sheikh anaitwa Sheikh Rabi. Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali yuko hai mpaka leo. Huyo shekhe huyo ndiyo kama Mungu hivi sasa tukizungumza, kauli yake haipingwi. Kuna mtu mmoja yuko hapo Tanga hapo aliwahi kusema maneno ya Sheikh Rabi huyu ni kama wahi. Yani wahi maana imma ni Qur'ani au hadithi, haikosei hiyo. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wa min khalfihi. Hapo Tanga hapo sasa maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi. Haya, kuna mwingine anasema Sheikh Rabi' la takhfa alayhi ahwalu rijali, Sheikh Rabi huyo hazifichikani kwake hali za watu, fahuwa alimul ghaibi wa ma tukhfi sudur. Sheikh Rabi anajua ghaibu na yaliyofichikana katika vifua. Wayumayizu alkadhiba min as-sadiqi radhiyallahu anhu, tena anaweza kumjua akimtizama tu, we muongo, we mkweli. Waman i'taqada ghaira dhalik fahuwa ta'inun fi shaykh. Tizama watu walivyokuwa hapo. Anaifunga hii kauli yake, yani atakayeitakidi kinyume na hivi alivyosema yeye, huyo mtu maanake anamtukana Sheikh Rabi. Mwingine akasema la tahzan kulluhum uratun illa man satarahu Sheikh Rabi. Usihuzunike wewe, au wote unawaona sawa sawa na wako uchi hao, isipokuwa aliyesitiriwa na Sheikh Rabi. Yani akikukubali yeye, wewe umesalimika. Akikutandika wewe sawa na uko uchi, kaa pembeni, usihuzunike. Watu hawa wanatamka maneno kuhusu mtu huyo, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Akasema mwingine, istamsik bi Sheikh Rabi', shikamana na Sheikh Rabi' fa innahu min kibari ulama, yeye ni katika wanavyuoni wakubwa. Fa wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, innahu min al-urwati al-wuthqa, yeye ndiyo ile al-urwatu al-wuthqa allati athna Allahu ala man istamsaka biha, ambayo Mwenyezi Mungu kawasifu wale watakaoshikamana nayo. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Eti al-urwatu al-wuthqa, kamba isiyokatika, dini ya kisawasawa ni Sheikh Rabi. Ghuluu zilizopindukia, kupetuka mipaka kulikopindukia. Anasema wada'aka min bunayati tariq. Akasema mwingine, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa Sheikh Rabi. Watu wote kauli zao zitachukuliwa na wakati mwingine zitarudishwa, isipokuwa Sheikh Rabi peke yake akisema ndo hivyo hivyo. Haya maneno haya, ngoja huyu mwingine endo akasema maneno mazito sasa. Huyu asema kullu man asaa li Sheikh Rabi' al-Madkhali, mtu yoyote atakayemkosea Sheikh Rabi' al-Madkhali fahuwa kharijun an dinillahi, huyo mtu kashatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu. Sikia maneno haya. Hawa mnaona hawa tulionao hawa, lau kama watafumu mmoja ndio huyo nilokuambia nipo hapo Tanga, qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Yashatoka maneno machache tu katika vinywa vyao. Maneno ya Sheikh Rabi ni kama wahi. Jiulize aliyomo katika kifua chake yakoje, limemponyoka kwenye mdomo. Hawa mnaowaona hawa, sikiza haya yote maneno si kwamba yametungwa haya. Ukisoma kitabu Ibtalu Alghuluwi Shanii fi Sheikh Rabi ukurasa namba 2 utayapata maneno haya. Sasa nimalizie. Huyu shekhe huyu tukimtaja hapo, wewe unaweza kufikiria ni shekhe mbaya. Si shekhe mbaya, ni shekhe mzuri, isipokuwa misimamo yake ya kupetuka mipaka ndio imeleta hatari kubwa mpaka watu wakamfikisha hapo alipokuwa. Mwenyezi Mungu amhifadhi shekhe wetu na muafikishe kutubia kabla hajafa, maana hii hali ni hatari. Sasa sikiza maneno haya. Anasema Sheikh Ali Al-Halabi kwamba kitabu hicho cha Rifqan Ahli Sunna bi Ahli Sunna kaandikiwa Sheikh Rabi kujibiwa yeye misimamo yake aliyokuwa nayo. Anasema Wa ala tariqati Sheikh Rabi, lakini pia Sheikh alikuwa anarekebisha njia anayopita Sheikh Rabi, allati qulna, njia ambayo tunasema kila siku, innahu janaha fiha ila hadha alghuluwi. Ye Sheikh Rabi ameegemea kwenye upande wa kupetuka mipaka. Vile alivyopetuka mipaka yeye ndio wafuasi wake. Sasa umeona hizi kauli zao zilizokuja hapa kuhusu yeye. Kaanza yeye shekhe, watu wakafuatia. Asema akafanya ghulu fi tajrihi, katika kujeruhi watu, alladhi asharna ilaiha qabla qalilin, kujeruhi ambako anasema tushataja hapo nyuma. Kisha akasema akaandikiwa risala nyingine inaitwa maratan ukhra rifqan ahli sunna bi ahli sunna. Maksudio nataka kuzungumza hapa, wanaokusudiwa wale tulioambiwa wanajinasibisha na usalafi, ambao wanapetoka mipaka katika kuwahukumia watu kuwa ni watu wa bid'a, ni watu wanaojulikana ambao ni wafuasi wa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, ni wafuasi wake. Ndio maana Sheikh akasema kilipoandikwa kitabu kujibiwa yeye ilifanywa jambo zuri kabisa kabisa. Na kuna baadhi ya wanaovyuoni wakapetuka mipaka mikubwa. Hawa watu wana hatari Sheikh. Mmoja akasema, ukiona mtu aliulizwa, wasemaje kuhusu mtu anaokisambaza hicho kitabu hicho Rifqan ahla sunna bi ahli sunna, yani kuwe na huruma, kuwe na upole baina ya ahli sunna na ahli sunna, tusijeruhi, tusitandikane wenyewe kwa wenyewe. Alipoulizwa Sheikh Ahmad an-Najmi, naye ni katika hao, Mwenyezi Mungu amrehemu, kashakufa sasa hivi, msamehe makosa yake. Hao wote ni wanawavyuoni wetu, lakini anapoteleza mwanachuoni haimaanishi tunyamaze. Tukinyamaza donda linakuwa kubwa. Kwa hivyo tunalisema lile kosa, kisha bado tunasema huyu ni mwanachuoni wetu tunampenda, ila kwenye hili hapa hatuko pamoja naye. Ushaelewa vizuri eh? Ahmad an-Najmi akasema, ukiona mtu anaeneza na kitabu hicho Rifqan ahli sunna bi ahli sunna, ujue huyo ni mtu wa bid'a. Sema hii kauli ilivyokuwa nzito. Ukiona mtu anakisambaza hicho kitabu, hicho kitabu kishajibiwa yule shekhe, anarekebishwa makosa yake, basi ukiona mtu anakieneza ujue huyo ni mtu wa bid'a. Shekhe, hii kauli ni nzito. Kuna wanawavyuoni wakubwa wa ahlus sunna waliokisifu hicho kitabu, na mtu akikisifu kitabu maanake ndo anakuhimiza ukakisome. Yani mimi leo nije nikwambie hapa kwa mfano, kitabu hichi hapa bwana ni kitabu kimoja kizuri, kina faida kubwa. Maana yake nini? Ha? Maana yake nini? Maana yake kakitafuta ukisome ufaidike, au sio? Na nikikwambia kitabu hiki kibaya kina ushirikina humu ndani, maana yake nini? Achana nacho hichi, usikisome, utakufuru. Ndo maana yake hiyo. Sasa ukisema kwamba anayeeneza kitabu hichi huyo ni mtu wa bid'a, ushawabidiisha mashehe wangapi? Nimalizie na kutaja shekhe mmoja tu ambaye athari yake ni kubwa. Ukisema mtu anayeeneza hicho kitabu ujue huyo ni mtu wa bid'a, hii ni kauli moja nzito sana. Huko ndio uko kupetuka mipaka tunapokuzungumza. Kwa nini usiseme wewe sisi hatukubaliani na shekhe kuandika kitabu hichi? Sisema hivyo tu, lakini usiseme kwamba anaeneza ni mtu wa bid'a. Kwa nini useme hivyo? Kwa nini upetuke mipaka kuwabidiisha watu wote? Sheikh Fauzani ndio tunamaliza na yeye kuonesha kwamba hiyo kauli imekusanya mashekhe wakubwa. Kwanza huyo Abdul Salam ibn Barjas tulomtaja, ambaye yeye ndo kasema shekhe alioandika kitabu hicho kafanya vizuri sana. Pili, Sheikh Ali al-Halabi ndo tumemtaja sasa hivi, anasema kaandika kitabu hicho kumrekebisha Sheikh Rabi. Wote hao manake ni watu wa bid'a, wakikisifu wanatuhimiza sisi wanafunzi tukisome. Tatu, Sheikh Fauzani kapigiwa simu hasa. Sikizeni mazungumzo yalikuwa hivi, anaulizwa na muulizaji, Sheikh, hal qara'tum hadha alkitab rifqan ahli sunna bi ahli sunna lil Abbad? Anaulizwa Sheikh Fauzani, ushakisoma hichi kitabu kilichotoka juzi ambacho kinaitwa Rifqan ahli sunna bi ahli sunna cha Sheikh Abdul Muhsin al-Abbadi? Sheikh Fauzani akasema naam, ndiyo nimekisoma. Ni kitabu kidogo, si kitabu kikubwa, cha kawaida tu. Akamuuliza, kaifa tarawnahu, unakionaje? Shaelewa ile swali eh? Si ushakisoma, unakionaje? Akasema shekhe, aqulu, mimi nakwambieni, irfaqu ma tabunu rifq antum arifq tayyib. Short and clear. Amwambia nakwambieni mimi, fanyeni rifq. Kile kitabu kinaitwa Rifqan ahla sunna bi ahli sunna, kuweni na upole Baina ahlu sunna kwa ahlu sunna. Sheikh anamwambia, na mimi nakwambieni irfaqu, fanyeni upole, hamtoharibikiwa na chochote ikiwa mtafanya upole. Muulizaji hajaridhika, akamwambia Sheikh, sijaridhika bado. Akamwambia tena, lakin baadhi almashayikh, lakini kuna baadhi ya mashekhe aftau, wametoa fatwa bi anna, ya kwamba man yuwazzi'u hadha alkitab, mtu yoyote atakayekigawanya kitabu hichi na kukisambaza, annahu mubtadi'un au sahibu fitna. Ukiona mtu anakigawanya ujue huyo ni mzushi au ni mtu wa fitna. Shelewa. Akasema Sheikh Fauzan, la abadan ma fihi illa alkhair, hapana, sio sawa, hakuna katika kitabu hicho nilichokisoma isipokuwa ndani yake nimekuta nini? Nimekuta kheri tu. Maana yake hapa kwa watu wanaomsikiza Sheikh Fauzani washasikia kwamba kitabu kina kheri. Kwa mfano wewe ni msomi mzuri wa vitabu, ushasikia Sheikh Fauzani asema hicho kitabu ndani yake mna nini? Mna kheri. Si ndio utatoka utakwenda dukani kukitafuta? Maana yake hapo shekhe kashiriki katika kukieneza kitabu, hata kama hajatoa pesa mfukoni kununua kukigawanya, lakini kwa lile neno lake tu kuambia watu kitabu hichi ni kizuri, tosha kabisa kuwa hicho kitabu kashasaidia kukieneza. Ukisema kwamba kila anaeneza kitabu huyo ni mtu wa bid'a, Sheikh umeinia, umepetuka mipaka vibaya. Sheikh Fauzan anasema hapana, hichi kitabu kina kheri tupu insha Allah. Warifqu matlubun, upole ndio unaotakiwa. Ma kana rifqu fi shay'in illa zana, upole hauwezekani kupatikana popote isipokuwa kwenye jambo hilo patakuwa limepambika vizuri. Irfaqu au arfiqu ahsan, fanyeni upole, hiyo ndio itakuwa mmefanya vizuri. Hathakum ala rifqi, aloandika kitabu amekuhimizeni kufanya upole. Kisha muulizaji akamwambia shekhe, nadhani unajua kwamba hii kadhia inazunguka baina ya watu wawili, Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Abu al-Hasan al-Ma'ribi. Kulikuwa kuna mashekhe wawili hawa walizozana kidogo. Sasa huyu Sheikh Rabi' huyu akafika kusema huyu si mtu wa sunna tena. Ndio ile kosa tunalizungumza hapa la kupetuka mipaka. Usimtoe mtu katika sunna, usimtie mtu katika upotevu, sema nimetofautiana naye kwenye jambo fulani, lakini huyu ni mtu wa sunna. Sheikh Fauzan alipoambiwa nadhani unajua kwamba hii kesi iko hivyo, akajibu akasema utrukuhum kullahum, achaneni nao wote hao. Ukiona mashekhe wao kuzozana, huyu achaneni nao wote hao. Muafikumullahu minhum, Mwenyezi Mungu akuepusheni nao. Utrukuhum walzamu tariqa ahli alhaqi, achaneni nao, nyinyi shikamaneni na njia ya watu wa haki. Wala alaikum minhum, wala nyinyi hamtohusika chochote kuhusiana na wao. Almutanazi'una yuslihuna bainahum, wenye kuzozana watapatana wenyewe. Nyinyi someni dini, fuatilieni mambo sawa sawa. Kwa hivyo kwa ufupi, pana mengi katika maudhui hii ya alwasatia, na leo tulikuwa tunaogelea kidogo kuhusiana na hichi kikundi ambacho tumekitaja kwa kupitia kauli za wanavyuoni, tahta sitari salafia khadhalu as-salafia, chini ya pazia la usalafi ndo wakaufedhehesha na kuudhalilisha usalafi. Na hakuna mwanachuoni yoyote katika wanaovyuoni aliyeunga mkono wanavyuoni hawa tunaowajua, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Fauzan, Alban. Alban ndo asema maneno ya wazi sasa kuhusu Sheikh Rabi, asema nahnu ma'ahu ilman walasna ma'ahu usluban. Haya maneno mazito Sheikh. Mwanachuoni akimtamkia mwanachuoni mwenzie maneno kama haya, Sheikh hujue maneno mazito. Asema sisi tuko pamoja na Sheikh Rabi. Sheikh kaleta mzozo mkubwa. Acha maskhara Sheikh. Hili kundi mnaloliona hili limechipuka kwa fikra zake yeye na baadhi ya mashehe kama Sheikh kina Ahmad an-Najmi, kadhalika vile vile na mashehe wengine Muhammad Amani al-Jami, Mwenyezi Mungu awarehemu. Wote ni mashehe zetu, lakini wamekosea, wameteleza katika misimamo waliokuja nayo. Sasa Sheikh Albani akasema ili watu wasije wakaona kwamba mashehe wote wanaunga mkono hizi vurugu za kisalafi zilizopo, akasema nahnu ma'ahu ilman, sisi tunamkubali Sheikh Rabi kielimu, anasomesha vizuri, ni mwana salafi mzuri, lakini walasna ma'ahu usluban, hatuko pamoja na yeye zile njia anazozitumia. Ndio hivyo, mtu kidogo, kitu kidogo, kitu si kitu, si mtu wa sunna wewe, kitu si kitu, we humo.
Kitu si kitu, watu wote imekuwa hawamo. Sheikh Albani anasema sisi hatuko pamoja naye kwenye hilo, itakuwa sisi bwana. Kwa hivyo tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale wenye kukaa katika dini kati na kati, wasiopetuka mipaka wala wasiofanya uzembe katika dini yao. Na tumuombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khairan.